Mwajuma Nchokonoe, mimi sina muda wa kupoteza. Ndugu yangu Shemtoi yupo matatizoni, nataka niende nikamsaidie. Ngoja nikupige kimbola chako haraka.
Allah! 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 Allah!
Ah, huyu ni ngedere kama sikosei. Ngedere huyu bwana. Athumani, ufalme na ukatili umerudi, umerejea tena. Uwi Mtumamba Ngedere, Aisha Ngedere, huna jipya sasa, pumbavu zako. Mimi naondoka, hakuna mtu atakayekusaidia hapa.
Jamani, jamani, Mtumamba mkuu wetu, Mungu wangu, sasa anatafuna nini?
Kunyangisi, kunyangisi, Athumani, uwi. Hebu tulia kwanza, nataka niwaeleze kwa ufupi sana nini maana ya viumbe hai. Viumbe hai ni kama vile milima, mito, mabonde na mawe. Je, ngedere ni nini? Viumbe visivyo hai hujumuisha wanyama pamoja na mimea. Ngedere si kiumbe hai kwa kweli.
Kitundu, unajua mimi sikuelewi, sikuelewi kabisa. Mada ya viumbe hai inakujaje tena hapa? Mimi sikuelewi.
Kalunde, sayansi ni ngumu sana kuielewa, lakini kiufupi wewe elewa tu kwamba ngedere si kiumbe hai.
We Kitundu wewe, hembu tuliza akili yako vizuri, tuliza wenge. Wewe ndo mwanaume pekee tu hapa ndani, unatakiwa uongee vitu ambavyo vinaeleweka. Ongea vitu ambavyo vitaleta suluhisho ya hili tatizo, usiongee utumbo.
Udanganyifu alioufanya huyu bwana kutuambia kwamba Athumani Makofi amefariki, kumbe angali hai, ndiyo unaomtafuna. Ameleta kondoo, sijui kamtoa wapi, kaiba kondoo za watu, anasema heti yule ndo Athumani Makofi. Ona sasa kilichomtokea. Na huu mzigo sio wa kwetu sisi, huu ni wa Karaba.
Ehe, hapo umeongea pointi. Huu mzigo sio wa kwetu kweli, huu mzigo ni wa Karaba, kwa sababu Karaba ndo alimleta huyu mtu. Kwanza wameacha tumefukuza ndugu zetu kwa sababu ya huyu mpumbavu. Sasa Karaba itabidi aje achukue huyu ngedere wake.
Hewa, Karaba aje achukue mzigo wake, sisi tubaki weupe, hatuna dhambi sisi.
Tena acha mimi niende kwa Karaba sasa hivi, niende nikamwambie aje amchukue huyu kiumbe, hatutaki kumuona hapa.
Ah, Mtumamba, shujaa mdanganyifu, umetudanganya we. Mimi ndo Mtumamba, sijui nini na nini, kiboko ya Athumani Makofi. Wapi leo umekuwa ngedere ndugu yangu, sisi wenyewe hatuna uwezo wa kukusaidia. Ngoja Karaba aje akuchukue, atajua kwa kukupeleka. Kama itashindikana kukusaidia kurudi katika hali yako ya kawaida, Mtumamba, nitamshauri tu Karaba akupeleke kwenye vivutio vya kitalii ili watu tu wajipatie pesa. Halala lana sumaka, nani amfanyia huu mafia ndugu yangu Shemtoi? Yaani wamgeuza paka kanga lubeta.
Nasemaje? Nasemaje?
Huyu aliyemfanyia hiki kitendo cha umafia cha udhalilishaji ndugu yangu Shemtoi atalipa. Narudia tena, aliyefanya hiki kitendo cha umafia kwa ndugu yangu Shemtoi atalipa. Mganga Ndele huyu, mganga Ndele huyu.
Tuliza bwika Shemtoi, nipo hapa mtaalamu Athumani Makofi, nimekusaidia. Nasemaje? Nasemaje?
Huyu aliyekugeuza paka, huyu aliyekugeuza paka lazima tumuonyeshe cha mtema kuni. Ila huyu mganga Ndele jamani, kwa nini anapenda kunionea mimi?
Yaani alinipiga, alimanusura niuwe, nikaenda kuponea chupuchupu huko hospitalini. Sasa hivi tena ananigeuza paka. Yaani kugeuzwa paka inauma kweli kweli. Utumbo unaenda kichwani, kichwa kinaenda kwenye utumbo, yaani vitu viwili tofauti kabisa. Sasa ndugu yangu Athumani, naomba huyu mtu tumkomeshe, tumkomeshe kabisa.
Nitampiga tukio la maajabu katikati ya jiji, watu wote watashangaa, halijawahi kutokea hilo. Kwa sababu yule mzee nilimpa onyo, nikamwambia pale aondoke, atuache sisi tule raha, lakini hataki kusikia. Sasa ngoja tumuonyeshe.
Mimi naona kama unachelewa Ashumani, au niende mwenyewe?
Tulia Shemtoi, hii kazi niachie mimi. Shemtoi, Ashumani.
Eh.
Sasa hapa nafanya nini Karaba? Ni bora niondoke tu, kwa sababu mtu mwenyewe ambaye nilimfuata anisitiri, amenikimbia. Yaani anaogopa, hata hapa nyumbani kwake anapaogopa. Ngoja niondoke tu nirudi nyumbani kwangu.
Kwa nguvu hizo ambazo nimekupa kijana, unaweza kupambana na mtu yoyote. Pia unaweza kumsaidia mtu yeyote mwenye matatizo. Kwa hiyo naona tuishie hapa, ni kuruhusu uondoke uende ukaendelee na kazi zako. Tawile, Tawile, nashukuru sana mkuru.
Shemtoi, acha nikamalizane na yule mzee. Hakuna kuweka viporo sasa hivi, ni mwendo wa kuwasulubu tu. Pumbavu zake. Naenda. Ehe, sasa leo nafikiri ndo anaenda kupigwa mwana ukome. Yaani huyu mganga Ndele kayakanyaga.
Mganga Ndele huyo huyo kayakanyaga, kayakanyaga, kayakanyaga.
Chikiki. Ashumani.
Ndugu wateja, kuweni na amani. Mimi ndo Simba Dume na walinda, hakuna mtu atakayefanya fyoko wala nini. Akija mtu akileta fujo, mimi nitamfanyia kazi. Kuweni na amani wateja. DJ, washa mziki watu waendelee kuburudika.
Babu, umemwona Athumani Makofi? Yule pale amekuja.
Nilikuja hadi nyumbani kwenu nikamgeuza ndugu yako paka. Wewe una bahati sana sijakukuta. Sasa umejileta mwenyewe, umeingia mwenyewe kwenye msitu wa vibwengo. Leo sikuachi salama. Kumbuka ulinipiga kofi wewe mpaka ukaniziba masikio. Leo hapa hutoki na kugeuza paka shume, utakuwa paka la baa. Mbona imegoma? Ina maana wewe kijana mdogo una uwezo mkubwa kuliko mimi? Pumbavu, mchawi mashavu, mashavu makubwa kama furushi la magimbi. Nilikupa onyo nikakwambia uondoke hapa, lakini hukunisikiliza. Umetufuata mpaka magetoni, ukamgeuza ndugu yangu paka. Sasa leo nataka nikupelekee moto, nakupelekea moto, moto.
Mungu wangu, anataka amfanye nini babu yule?
Allah! Allah!
Mama, Mungu wangu, kamgeuza kibwengo.
Allah! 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 Allah!